Taarifa kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, asalamu alaikum. Zimetimia saa 7 za dhuhuri majira ni Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa kuu za Look Up TV, ikiwa ni siku njema ya tarehe 28 mwezi wa Septemba mwaka 2023. Ni mengi tu ambayo tumekuangazia, lakini mwanzo hebu tupate baadhi yaliyomo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Baadhi ya taarifa kuu: wasafiri mjini Kakamega hadi Busia wapata afueni baada ya mfanyabiashara mmoja anayemiliki matatu kuwabeba bila nauli.
Out of a total of 31,227 officers, 23,878 are men, 7,349 are women, making the proportion of women 23.5%.
Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki afika mbele ya kamati ya kitaifa ya uwiano na usawa kuchambua utendakazi wa maafisa gerezani.
It is our collective role as a community to take care of the environment.
Na kundi la vijana la Swahiba Networks kutoka kaunti ya Siaya lazindua rasmi mpango wa kuhusisha shule mbalimbali kwenye kaunti kuhusu uhifadhi wa mazingira.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu mtazamaji, andamana nasi hadi tamati kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni YouTube na pia mbashara kutokea ukurasa wetu wa Facebook. Jina langu ni Ruga Eval, hujambo na karibu. Mazungumzo ya uwiano yameingia siku yake 26 huku makundi mbalimbali yakiendelea kufika mbele ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo kuelezea mapendekezo yao. Mbele ya kamati hiyo, mwenyekiti wa ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu amesisitiza kuwepo kwa sheria mwafaka ya jinsi ya kujiunga na vyama vingine kabla ya kukamilika kwa awamu ya kuhudumu. Aidha, Nderitu amedokeza kujumuishwa kwa mgao wa fedha wa vyama vya kisiasa. Vikao hivyo vinaendelea huku kamati ikikusudia kukamilisha kusikizwa kwa mapendekezo kutoka kwa umma kabla ya kuchukua likizo kuangazia kwa kina hoja zilizoibuliwa na kupendekezwa kabla ya kuwasilisha ripoti mbele ya mabunge mawili. Tupate kinachojiri kwa sasa.
Said I don't think would be useful. An audit that would go to investigate whether there was system failure at any point and whether that system can be improved so that it never misfires again, I think that nobody would quarrel with that. Now, Honorable Omar, socio-economic rights, Honorable Omar says, and where shall we fund this? Where shall we fund social justice from? And I would concede the argument that we must fund it from taxes. There is no other way to affordable housing. There is no other way to healthcare. There is no other way to schooling. There is no other way to a decent environment. We are just about to have an El Nino that will put hundreds of thousands of Kenyans living by the riversides of our country in grave and mortal danger. And the only way we can protect that is again to spend more. We have to spend more on protecting that. And unfortunately, I have a feeling we would have to either borrow or tax. And that is the reality of it. Honorable Wamalwa wanted to know whether there is a
Naam, kwingineko mtazamaji, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa idadi ya maafisa wanawake walioajiriwa kazi magerezani ni asilimia 23.5 ikilinganishwa na asilimia kubwa ya wanaume, japo hakueleza kikamilifu upungufu huo na kuwafikia thuluthi mbili ya jinsia. Aidha, Kindiki amesema kuwa kila kabila imewakilishwa kwenye idara ya maafisa wa magerezani na kuongeza kuwa maafisa waliohitimu miaka 60 wanahitajika kustaafu ili nafasi zaidi zibuniwe kwa maafisa vijana.
Thank you, Chair. Good morning. And sorry.
I state as follows. With regard to the distribution in terms of gender, the proportion of women at 23.5%, which we are working hard. We've taken a policy position to correct this mess. I've already engaged the principal secretary responsible and the Commissioner General of Prisons to make sure that that gap is filled. With regard to uniform officers of the Kenya Prison Service in terms of age, officers who reach 60, they must retire. This will help us to create room for promotion, especially at senior level management. On the same point, in terms of distribution per age, we want to ensure that the bulk of our officers to be at the most productive stages of our workforce, of our officers. And I will comment about that when we look at the distribution in terms of how many officers are in senior management and what are their ages in a short while.
Washikadau mbalimbali wa sekta ya utalii Pokot Magharibi kwa ushirikiano na viongozi wa kaunti hiyo wamepuuzilia mbali madai kuwa eneo hilo ni hatari kwa usalama na lina umaarufu kwa wizi wa mifugo. Haya yanajiri kutokana na mizozo ya mara kwa mara baina ya jamii za wafugaji eneo hilo imekuwa ikiripotia haswa kutokana na wizi wa mifugo na mashambulizi katika mipaka ya eneo hilo. Aidha, viongozi wa eneo hilo akiwemo waziri wa utalii na utamaduni Joshua Siwanyang ambao walijumuika na wenyeji katika hafla ya kuadhimisha siku ya utalii wamewahamasisha dhidi ya kujihusisha katika visa vya uhalifu ambavyo vinatatiza amani.
Tukiangazia mambo ya tourism, lazima tuangalie 360. Tumefanya nini ili tukuhakikisha kwamba hii barabara ambayo tunasema ni tourism tumeweka foundation. Ukisikia saa hizi jina yetu ya West Pokot kwa media, kila kitu unasikika ni nini? Pachon, bunduki, parisha. Si ni ukweli? Mtalii gani atakuja hapa?
Sisi wenyewe ndio tunajiharibia jina, kwa sababu kama vile tuko hapa sasa, hii kaunti ya West Pokot ni kaunti ambayo iko na amani sana na watu wanapenda amani. Ukija ukitaka kujua ukweli ya kaunti ya West Pokot, kama uko mbali, tenga nafasi ukuje ukae siku mbili tatu, ili uweze ukuje ujionee.
Tafadhali tuchunge Keringet Swamp.
Nao washikadau katika sekta ya elimu eneo bunge la Gucha kaunti ya Kisii wametoa wito wa kutimizwa kwa mapendekezo ya mtaala wa CBC, wakidai kuwa baadhi ya mapendekezo hayo yakiwemo maabara na vifaa vyake pamoja na madarasa kwenye maeneo mengi humu nchini hayajajengwa kufikia sasa. Wakizungumza katika wadi ya Bogetenga, washikadau hao wakiongozwa na mwakilishi wadi wa eneo hilo Samuel Machuki wanadai kuwa serikali ya kitaifa haijaonyesha jitihada zake za kuimarisha sekta ya elimu kauntini humo.
Our government seems to be a bit reluctant in emphasizing the preschool education. That is the pre-unit, the nursery school we call it, or the PP1, PP2. Those ones, I would propose that something should be done to employ qualified teachers and enough for each and every school, because that's the beginning of knowledge. If you don't give them the background and then later on you are trying to push the student at the board level, it may be a bit difficult to achieve whatever you wanted to achieve.
I think the main problem which we are having, saying is good, but the The whole idea, it is about implementation. If it will be implemented, that one will assist each and every student will get an opportunity to run, to go to school, like those ones who are able, who are coming from rich families.
For us to realize a maximum potential from this kind of education, we need enough resources, both the personnel resources, that in terms of teachers, in terms of the technicians, the laboratories. We also need some resources in terms of lab equipments and other resources that students will be able to carry out some demonstrations here and there.
Sasa tuelekee hadi kaunti ya Kakamega. Wasafiri kutoka mjini Kakamega hadi kaunti jirani ya Busia wamepata afueni baada ya mfanyabiashara mmoja anayemiliki matatu kuwabeba bila nauli kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ambayo imechochea kupandishwa kwa nauli. Evelyn Shitandi ambaye pia ni mwakilishi wadi mteule anasema aliamua kuwasaidia wasafiri kutokana na hali ngumu ya maisha. Wasafiri waliobahatika na usafiri huo wa kilomita 86 bila kulipa nauli ya shilingi 350 wamesema wamekuwa wakihangaika pindi tu baada ya bei ya mafuta kupanda.
Kwa chama cha ODM, chama kikubwa, chama cha baba na mama, na bado tuna imani na baba yetu Raila Amolo Odinga. Watu wanaumia, usikae kimya, sema neno na roho zetu zitapona.
Leo tumeshukuru na tunafurahia Mheshimiwa Evelyn Shitandi. Tunapelekwa Busia leo bure. Wale ambao tunafanya biashara hapa na pale, tunaenda kuchukua mizigo Busia. Na tunafurahia kwa sababu leo amekumbuka ya kwamba yeye amekuwa dereva kwa hizi magari despite the fact that amenominatiwa katika assembly ya Kakamega. Na ni changamoto kwa wenzetu ambao pia wanapewa vyao vya juu, wakipata kazi huwa wanasahau walikotoka. Ni vizuri kukumbuka mahali unatoka ili pia uweze kusaidia wale ambao wanataka usaidizi. Kwa hivyo kama abiria tunashukuru na tunasema wengine pia waige mfano huo na tuendelee kujenga kaunti yetu na Kenya yetu. Hii ni changamoto kwa sababu watu wengi sasa hivi wanaumia sana upande wa nauli.
Kitambo kutoka hapa mpaka Busia ni 86 kilometers mpaka Busia. Na abiria mmoja amekuwa akilipa 300, ambapo saa hizi wamepandisha kidogo tu 350, lakini bado imeshindikana. Inabidi gari zipaki, maanake hata hiyo pesa hakuna. Hao abiria pia hawana pa kutoa pesa, wanategemea biashara. Na hiyo biashara saa hii aende arudi hakuna faida anaweza pata. So watu wengi wanaumia Western, japokuwa hakuna mtu kwa saa hii, hatujaona mtu mwenye amesimama kuwatetea na kuwasaidia. Ndio nikasema hapana, mimi nitajitokeza, sababu bado udereva uko ndani yangu wa matatu, na nikiona wenzangu ambao ni ndugu zangu na dada zangu wanaumia, lazima nisikie vibaya. Na ningekuwa na uwezo wa kuwasaidia wote ningewasaidia. Yaani ningekuwa president leo, mafuta ingekuwa shilingi 50.
Serikali ya kaunti ya Nyandarua imezindua mpango mkuu wa Ol Kalou Arboretum unaolenga kubadilisha mbuga hiyo ya kifahari ya ekari 79 kuwa ya kisasa ya kitalii. Akizindua mpango huo, Gavana Daktari Kiarie Badilisha Niwie Rathi amesema kaunti ya Nyandarua inakusudia kuwa na mbuga ya kisasa ya utalii, jumba kuu la makumbusho miongoni mwa maendeleo mengine.
Gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua gũtũrehera ageni the great opening of this master plan. Na tũhũre ngemi na makofi His Excellency agĩtũhingũrĩra the master plan.
The county government will continue to support Nyandarua County Tourism Association through providing opportunities for capacity building and networking between the relevant ministries in the national government which operate in the tourism sector, such as the Tourism Regulatory Authority, Kenya Tourism Board, Tourism Fund, Utalii College, and Tourism Promotion Fund, among others. The county is working closely with the National Museums of Kenya in the construction of a county museum And preservation of both the Mau Mau and the colonial history, incorporating the Kikuyu cultural heritage and the unique identity of Nyandarua as an epicenter of the freedom struggle. To develop the whole tourism ecosystem within Nyandarua County, the county government is also developing related sites and assets which add into the development of the tourism sector in the county.
Kuwaleta
Nduta.
Category.
Na mtazamaji, na ripoti hiyo kutoka kaunti ya Nyandarua inanipatia awamu ya kwanza ya kupunga unyonyo kidogo mtazamaji, lakini usiondoke hapo ulipo, maana nitakuwa narejea na mengi baada ya muda usio mrefu. Labda niwatambue wawili watatu wamekuwa nasi. Namuona Muthoka Wakani Dimeja anasema Thika Makongeni well represented. Asante mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, nitakuwa narejea na mengi baada ya muda usio mrefu.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Are you an SME looking for a media partner? Look no more, as Lookuptv got you covered for all your visibility and marketing needs. We at Lookuptv understand your business needs and want to work with you on your marketing journey, giving you solutions that will take you to the next level. Call us today on 0707 572 358 or send an email to sales@lookuptv.co.ke and kickstart this amazing journey. Welcome to Lookuptv, your official SME media partner. Mpenzi mtazamaji, tunayo habari njema zaidi. Uko na nafasi ya kujishindia shilingi 100,000 sasa hivi kutoka kwa Wanakuza Biz hapa ndani ya Lookuptv. Kushiriki na kushinda ni rahisi tena zaidi. Chukua simu yako, nenda kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number andika 825454, account weka Lookup, kisha weka shilingi 99 peke yake. Kumbuka, unavyoshiriki zaidi ndivyo nafasi zako za kujishindia zinavyoongezeka. Changamka mara moja uweze kuwa mmoja wa washindi watakaotuzwa pesa taslim kila siku. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na hauruhusiwi kuchezwa na walio chini ya miaka 18. Cheza kwa uwajibikaji.
Are you looking for experts in waterproofing systems, concrete and mixtures, flooring systems, refurbishment solutions, roofing, sealing and bonding, and building finishing systems? Look no more, as Sika Kenya got you covered. With over 113 years of experience, we offer our customers a comprehensive one-stop shop experience and the best technical support. Our products are available in all leading hardware stores and building merchants across the country. Call us today on 0711 140 232 or 0786 140 834 or email us on sales@ke.sika.com. Sika Kenya, building trust.
Praise the Lord and Bwana Yesu asifiwe sana. My name is Pastor Josiah. I'm from a ministry called Reconcilers World. God gives strength to the weary. I am, Jesus is speaking. He says, I am the door. Then he says, anyone who enters in through me will be saved. The Lord is my shepherd or shepherd.
Then he says, I will always have everything I need. God desires to guide you. He's telling you that this day, don't just trust the Lord, but he's telling you, trust the Lord widely.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kuu za runinga ya Look Up. Wizara ya Biashara na Viwanda kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kajiado imezindua rasmi bustani ya biashara Kajiado kwa kima cha shilingi milioni 500. Akizungumza wakati wa kuweka jiwe la msingi la ujenzi, Waziri wa Biashara Moses Kuria amesema hatua hiyo inanuia kuwapa wafanyabiashara nafasi ya kupata soko ya bidhaa zao pasi na kuhangaika. Aidha, amesema bustani hiyo ya kibiashara itawezesha kuongeza thamani kwa bidhaa, kando na kuwapa nafasi mufti wafanyabiashara kuuza bidhaa zao katika masoko ya ughaibuni.
Tuweze kufanya powder ya kitunguu ndio tukaweze kuuza Marekani, tuuze Ulaya, tuuze China na tuuze pande zingine. Sasa pengine nikisema hiyo mnafikiria ati lazima ndio uweze kuja hapa ati wewe ukuwe mtu tajiri. Hapana. Sisi wizara yangu pamoja na governor tutanunua mashine. Kama ni ya tomato sauce, sio lazima ukuwe na mashine yako. Unakuja hapa, unalipa kitu kidogo, unakodisha hiyo mashine, unapakiwa, unaenda kuuza, ama unatuambia tukupatie mtu wa kununua wewe mwenyewe. Kwa sababu tulisema hii serikali ni ya bottom up. Bottom up ni kusema hata hustler atakuwa mtu wa export. Hata hustler atakuwa mtu wa industrialist. Sio lazima ukuwe mkubwa. Na hiyo ndio tunaita common user facility itakuja hapa.
We are going to work hand in hand with other Kenyans kujenga taifa letu. Sisi hatutaendelea kuuza raw milk, tutaanza kuuza cheese, tutauza ghee, tutauza maziwa mala vile umehusia Waziri Kuria sasa hivi pale. Hatutaendelea kutojua soko ya nyama iko wapi. Hata kama soko ya nyama iko Dubai, tutapeleka nyama Dubai kama jamii ya Wamasai. Na hivyo tu ndio sisi pia tutachangia ujenzi wa taifa kama Wakenya wenzetu. Tumekuwa community karimu. Tumekaribisha Wakenya wengi ndani ya kaunti yetu. Wametuletea maarifa, wametuletea undugu, hata wametupatia wasichana yao, lakini hao wamechukua wetu. Hiyo tutaangalia hiyo maneno kidogo Kuria.
Na mtazamaji, sasa tuelekee hadi kaunti ya Kericho. Viongozi wa kusini mwa bonde la Ufa wamewataka makatibu wa baraza la mawaziri kutekeleza wajibu wao serikalini badala ya kujihusisha na siasa. Viongozi hao waliohudhuria mkutano wa uzinduzi wa mitambo ya barabara katika uwanja wa Bomet Green wamesema kuwa mawaziri wanatumia afisi zao vibaya kwa kujihusisha na siasa za urithi, huku akiwaonya viongozi wasio wa jamii ya Kipsigis kutowatishia kuhusu uongozi wao na masuala ya kimaendeleo. Kwingineko mtazamaji, mazingira, kundi la vijana la Swahiba Networks kutoka kaunti ya Siaya limezindua rasmi mpango wa kuhusisha shule mbalimbali kwenye kaunti kuhusu uhifadhi ni radhi wa mazingira. Mkurugenzi mkuu Peter Abongo amesema uamuzi wa kuhusisha shule inanuia kuelimisha wanafunzi pamoja na jamii umuhimu wa kutunza mazingira kwa kupanda miti. Abongo amezungumza hayo katika shule ya msingi ya Kirindo akisema wana mpango wa kupanda zaidi ya miti 5,000.
And we are working with grade 4 and 5 to educate them, but also to help them understand that it is our collective role as a community to take care of the environment by planting trees, by taking care of those Trees and having conversations that cause us to think and change our behaviors towards environmental conservation. Entire week, we will be working with 5 schools: Krindo Primary School, Baragulu Primary School, Usingo Primary School, Agoro Lie Primary School, and Asere Primary School. So that's our target number of schools this particular week. And we are targeting to plant about 5,000 trees this entire week. Community mobilizers to come back and make sure that the learners are actually taking care of the individual trees that they've planted and have ownership in environmental conservation.
We wanted to involve the parents such that they know the importance. They can do it in school and also can do it at home.
And I would like to mobilize each and every community to adopt this system, this initiative, by also going out and planting a tree, at least 10 trees per household. If we do this, then we will be going to create a cleaner, greener environment.
Na mtazamaji, sasa tuelekee hadi viwanja. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amezindua makala ya kwanza ya dimba lake almaarufu kama Sakaja Super Cup kwa lengo la kuwasaidia vijana ambao wanajihusisha na michezo mbalimbali. Jumla ya timu 340 zinatarajiwa kushiriki mashindano hayo ambayo yataanza tarehe 30 mwezi huu na kukamilika tarehe 16 mwezi wa Disemba. Washindi kutoka kitengo cha wavulana watatunukiwa shilingi milioni 3 huku wasichana wakipokea shilingi milioni 100.
Professional Boxing Commission, KPBC, and even back then I did my best na ile rasilimali ambayo nilikuwa nayo kusaidia mavijana. This is not going to be any different. Saizi Mungu ametupatia nafasi na ametupatia position ambayo pia tunaweza tumia vizuri kusaidia vijana wetu. Sports is more than just being on the pitch. In fact, the numbers you've said are a bit low. Wale ambao watakuwa impacted na hii Super Cup are in their hundreds of thousands.
Nao wanabenki wa KCB wametoa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kakamega Homeboyz ugani Bukhungu. Mechi hiyo ilikuwa imeahirishwa baada ya Kakamega Homeboyz kusafiri nchini Libya kwa mchuano wa mashirikisho barani Afrika dhidi ya Al Hilal. Ushindi huo ni wa pili chini ya kocha Bernard Mwalala tangu kuchukua mikoba ya kuinoa KCB.
Tumepoteza mechi, nadhani si picha nzuri, lakini tumekubali tu. Hamna, maanake ukiangalia mechi sasa zimeshikana. Hata tunacheza leo, tunacheza mechi nyingine Jumapili. Tuna need nini hapa? Ma fresh legs. So wachezaji wako 30. So kuna wale pia lazima wasaidie wenzao, maanake mtu akicheza leo tena kesho kutwa si afya nzuri kwa mchezaji.
Imekuwa ni game tough sana. Imekuwa si game rahisi kwa sababu Homeboyz pia wako na ile uzoefu. Na imekuwa mzuri kwa sababu tulipata chance na tukaweza kufunga mapema. So tunashukuru Mungu tumepata point 3.
Na mtazamaji, na zikiwa zimekatika dakika 27 baada ya saa 7 za adhuhuri kutimia, basi huo ndio tutakuwa mwisho wa taarifa kuu za runinga ya Look Up. Asante sana kwa kuchagua na pia kwa kujitazamia. Ni baadhi ya watazamaji, namuona Muthoka na pia Muyela Atete anasema Busia County time Time in public resources wastage. Maoni yake hayo mtazamaji, na huo ndio mwisho. Jina langu ni Ruga Eval, hadi timu yapo saa 1 ya jioni ndio kwa heri ya kuonana. Jina langu ni Ruga Eval.